Mara nyingi vita inapokuwa inaanza, kuna watu ambao wananeemeka nyuma ya vita. Hilo ni ukweli na usiopingika, kwa sababu hauwezi ukawa unafurahia watu wengine wanapofariki. Yaani wanapofariki kama kuku, wewe unashangilia. Na ukiangalia kabisa ishu ya Wafilisti na Wayahudi au Wazayuni ni vita ambayo imekuwa ya tofauti kabisa, tofauti na ile ya Ukraine pamoja na Urusi. Sasa hawa Wazayuni imekuwa tofauti kabisa. Na ukiangalia watu ambao wako nyuma sana neemeka, naweza nikasema ni Wamarekani. Wamarekani wenyewe wananeemeka, Mwingereza ananeemeka, kwa sababu akiendelea kuona, akiona hii vita ikiendelea kupamba moto, yeye yuko nyuma, ana support baadhi ya vitu, na hivyo vitu anavifanya kwa sababu makusudi kabisa juu ya kile ambacho anakifanya. Sasa hebu angalia hili tukio zima ambalo limetokea la hii kuhusiana na issue ambayo imepigwa, yani Marekani na Uingereza wanampiga Yemen. Hivi unajua ni kitu gani ambacho kipo nyuma yake, yani kinachosababisha mpaka wampige huyu au wapigana na Wahuthi ambao wapo huko Yemen? Unaweza ukawa na swali kubwa sana. Marekani na Uingereza zimefanya mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya Wahuthi nchini Yemen kwa lengo la kuzuia mashambulizi dhidi ya meli zinazopitia Bahari Nyekundu. Hili swala ni tofauti kabisa, yani ni gumu na ni zito, sio kwamba la kawaida. Sasa unaambia mashambulizi hayo pia yaliungwa mkono na baadhi ya washirika wa Marekani na Uingereza. Sasa kwa nini? Makombora yalirushwa usiku kucha hadi Ijumaa na kugonga tumakumi kadhaa ya maeneo yaliyolengwa, huku baadhi ya majeruhi wakiripotiwa. Sasa hawa ni wanasema ni waasi Wahuthi, wasema hawajakatishwa tamaa. Yaani unaambia hawa wanaopigana nao wanasema ni waasi. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinamfanya mpaka aseme huyu mtu ni waasi. Mimi sielewi na sijui kwa nini Marekani anapenda kutumia hii lugha. Yaani hawa watu wa kutokea huko magharibi wanapenda kutumia hilo neno waasi. Sielewi ni kwa nini. Sasa hebu tuangalie ni maeneo gani yaliyopigwa. Ukianza kuangalia, Marekani imesema kwamba ilifanya mashambulizi kwenye shabaha zaidi ya 60 katika maeneo 16 ya wanamgambo wa Houthi wanaoungwa mkono na Irani. Na ukiangalia ni kweli Irani imekamata na imetawala sehemu nyingi sana ambazo si za kawaida, na nchi zaidi ya 8, naweza nikasema hivyo kwa sababu katika hizo nchi zote Irani ameweka makazi yake. Ukiangalia Yemen tayari kuna watu wake ambao ni hawa Hezbollah, lakini bila kusahau kuna Gaza, kuna Lebanon, kuna Syria, kuna Afghanistan, Pakistan, lakini bila kuisahau Bahrain, lakini pia na yenyewe kama Irani. Sasa haya yote yanatokea ni kwa sababu tu ya kulinda usalama wa wao wenyewe. Sasa imevamiwa Yemen. Sasa hebu angalia, Yemen imeshaanza kupigana na Marekani, lakini vile vile bila kusahau kuna Mwingereza na yenyewe anaendelea kufanya mashambulizi yake ya kawaida. Sasa haya maswali yote watu wanajiuliza ni kitu gani kinachoendelea? Huyu jamaa anataka nini Marekani? Kwa nini anachokifanya hicho kinaendelea kutokea na haya yote yanafanyika? Kwa hiyo kuna watu wanajiuliza, je, kulikuwa na majeruhi wowote? Ukweli ni kwamba majeruhi lazima awepo, lakini pia kuna mkakati gani kinachoendelea katika hiyo vita? Unaambiwa Rais wa Marekani Joe Biden amesema hata sita kuchukua hatua zaidi za kijeshi ikibidi. Mimi niko pale pale kwamba ukiona hawa jamaa wanatumia nguvu kubwa sana, kuna jambo ambalo wanalihitaji. Sasa watu wa Marekani, au naweza nikasema hawa watu kutokea magharibi, ukumbuke kwamba wao hawapiganii katika nchi zao, wanafanya mashambulizi katika nchi zingine za watu wengine. Kwa hiyo watoto wao, familia zao, maeneo yao ya kibiashara, ya kikazi, uchumi hayatapigwa hata kidogo. Zaidi maeneo haya ya watu wengine ndio yanakuwa na mashambulizi na maafa yatatokea katika hao watu. Tushukuru kwamba kia vita ambayo inaendelea katika huko Yemen yanapigania katika bahari hiyo, Bahari Nyekundu. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kwamba raia wa kawaida hawawezi kuathirika sana, kwa sababu wale walioko katika upande wa vita ndio wanaendelea kushambuliana nao. Lakini ikitakapobidi sasa wanaingia katika kushambulia makazi ya watu hawa, ujue kabisa Wamarekani wao hawataathirika na chochote, kwa sababu wao hawatapoteza familia zao zaidi ya pengine kupoteza wanajeshi wao. Kumbuka Marekani pia imekuwa ikifanya mashambulizi machache ya anga kulenga makundi mengine yanayoungwa mkono na Irani nchini Iraki na Syria katika miezi ya hivi karibuni. Na hii vita ambayo inaendelea yote ni kwa sababu tu ya hizi fujo ambazo zinaendelea kutokea na kutaka tu waendelee kuitawala na kuchukua vitu au mali zilizopo katika hilo eneo la huko.
Gaza. Kwa haya yote yanayotokea ni kwa sababu tu ya hizi fujo waweze kuwatawala hawa watu wa Mashariki ya Kati. Lakini mimi ninachokubali ni kwamba na wenyewe Mashariki ya Kati wameona hawataki kuonewa. Kumbuka nchi ambayo imeonewa sana kwa upande wa Afrika, tumeonewa sana. Ikumbuke kwamba Muammar Gaddafi alipigwa na Marekani. Alitengeneza tu vita za uongo na kweli. Mwisho wa siku huyu Gaddafi aliuawa. Aliuawa kwa sababu kulikuwa na vitu vingi sana, mali ya Afrika ilichukuliwa pale, yani namaanisha kutoka kwa Libya waliweza kuchukua mafuta, lakini bila kusahau waliondoka na dhahabu za kutosha. Hii ndio mbinu ya Marekani. Sasa unaambia Marekani na Mwingereza walitumia silaha gani? Pengine unaweza unajiuliza sana, hawa watu waliwezaje? Marekani ina chombo cha kubeba ndege katika Bahari Nyekundu, inabeba ndege. Ujue kwamba kuna ndege, kuna mizigo mingine, yani ni kama vile tuseme ni nchi kavu inayotembea kwenye maji. Hawa watu wanayo. Unaambia meli za kivita za jeshi la Marekani zilirusha makombora ya baharini ya Tomahawk ambayo yanaongozwa na GPS na yanaweza kuratibiwa kuruka kukwepa jeshi la Marekani. Liliweza kuzungumza hayo mambo. Liliweza kuthibitisha kabisa natoka huko na wanaanza kufanya hayo mambo na kuzungumza ni kweli tumefanya hivi. Just imagine, yani mpo kwenu wanakuja watu wengine kwanza kuwasumbua bila sababu za msingi, wakati wangeweza basi kuwaita mkae chini mzungumze, pengine angeisha na ikawa vizuri kabisa na mambo mengine yakaendelea. Lakini hawa jamaa kwa kiburi kabisa na kwa fujo wameweza kufanya mashambulizi ya namna hiyo. Kwa hiyo hii yote inayoendelea ni kwa sababu tu huyu Marekani hataki kutulia, kwa sababu anakosa vitu ambavyo anavihitaji. Na hii vita ambayo inaendelea huko na maeneo mengine yote hayo ni vita ambayo naweza nikasema sio takatifu kama jinsi tulivyozoea kwamba kuna vita takatifu. Sasa hii ni vita yenye fujo, na haya yote yanayofanyika lengo ni kwamba Marekani aweze kucontrol dunia nzima anavyotaka, afanye anachojisikia, afanye kwa muda wake anachokitaka, afanye vurugu yoyote anayoitaka, kwa sababu anajua atakachokifanya hakuna wa kuamua. Na tukiangalia Umoja wa Mataifa yenyewe UN iko chini, na nchi ambayo inamsikiliza sana ni Marekani. Baada ya Marekani basi ujue kuna Mwingereza. Hayo ndo mataifa makubwa, bila kumsahau Mchina lakini pia na Mrusi. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa jamaa wanaendelea kufanya hizi fujo zote kwa sababu wanajua wao ndo dunia nzima, wao ndo wanaweza kafanya kila ambacho wanachokijua na kukiamini. Mwisho wa siku hizi fujo wanajua mwisho wake ni nini, na ndio maana hawawezi kutulia, hawawezi kutuliza akili zao, kwa sababu wanajua kabisa watakosa malighafi zilizopo katika mataifa mengine. Kwa lengo yote hii ni kwamba waweze kupata hizo malighafi, waweze kupata hivyo vitu wanavyohitaji katika nchi zingine ambazo sio za kwao. Kwa mwisho nikukumbusha tu kwamba hiki kinachoendelea ni kwamba Marekani hapiganii kwake, watu wake, familia yake, mali zake, miundombinu yake haitaharibiwa hata kidogo, zaidi ya mataifa mengine ambayo anapigana nayo. Kwa mfano hiyo Yemen ambayo anapigana nayo, ujue tu kabisa kwamba kuna vitu vitaharibiwa, mali zitaharibiwa, na vile vile mpaka hata raia wengine watauawa kwa sababu ya vita ambayo haikuhusu na unakuja tu kwa sababu mipaka yako umeshaivuka. Hebu fikiria kutoka Yemen mpaka Marekani ni kipande gani jinsi ya kupita pale. Amevuka bahari ngapi mpaka ameingia huko? Mtazamaji, hizi ni fujo za Marekani. Hebu tuache ushabiki mandazi. Tuambie kwenye comment hapo hapo maoni yako ni nini na hiki ambacho kinaendelea juu ya hii vita ambayo ni yenye fujo iliyozidi maelezo. Tuambie kwenye comment. Asante, bye bye.